Msiyu ana sifa tano kwa ufupi, kisha kama siku nyingine nitaendelea kuzieleza kwa werevu. Msiyu mfanyie yote utakayo wewe, lakini usimuoneshe jeuri na idhilali. Msiyu haoni kitu ni bora kuliko utu. Siyu kwetu, Msiyu aeza uza ng'ombe akakaa kizingitini akanywa maji ya kisima, lakini kiongozi aliyemuheshimu akasimama naye mpaka mwisho. Kwa hivyo namwambia Sharifu, Wasiu unaowaona sasa si karne ulioliona zamani miaka 10 ya nyuma. Hii ni GAZ, haikubali maonevu, haikubali jeuri wala ufidhuli. Tulipompa tulifikiri ni bibo lililoshika kwenye mtini, mimi sikumpa, lakini kumbe lilikuwa lalewalewa karibu na kutawanyika. Sasa kila aliye na mwana jamaa, nataka kuanza kuzungumza, sijazungumza mimi haya nagusagusa. Leo nina hasira, kisha zimtanganyika na raha. Kila aliye na mwana, sijasikia bana, huyu hasikii. Kila aliye na mwana, mambo ni sisi kwa sisi. Kama chako kimechocha ama changu, chako bebe, chako bebe. Haya, naingia kwenye maudhui yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamanini, msimuulizeni Sharifu maswali ambao Dumila mtoto wenu wa Kisiu yuko hapa kwao kwenye holi lao, holi limejaa kwa raha zake, ayajibu yeye, mimi naweza yajibu. Kila aliyepinga mama mbovu alipelekewa KDF. Kila aliyekuwa hamuungi mama mbovu, mwamjua mama mbovu, mwamjua ndiye aliyepelekewa KDF. Kawaulizeni Mwajumale, nendeni mukaje mukaulize na huku, na kila aliyoko karibu na yeye ndio aliyekuwa akilindwa. Kwa hivyo mimi nawaambia tena na narejelea, nawaambia sisi tunataka tupeleke salamu zetu kwa ulimwengu mzima, vyombo vya habari vinavyoniona na vinavyonisikia, salamu hizi natoa. Siku moja niliapiza nikasema, nilikuwa kwenye TikTok, Dumila wata mbona msemi bana, Dumila watawakal. Nikamwambia Mwenyezi Mungu yule aliyetuletea KDF mfedheheke, mfedheheshe, awe mwanasiasa, awe mchezaji mpira, awe mfanyaji biashara. Amfedheheka hakufedheheka? Muna haja ya kuambiwa nani? Hamuna haja. Lakini wenyewe wasema heri ije baa itangue baa. Sisi leo tuko hapa, vyombo vya habari mnavyoniona, wanaonisikia, Samuel Ruto huko uliko na walioko kokote, mwambie Siyu imeamua ya kuwa sisi ni Ruto, Ruto, mzalendo, mzalendo, Trump, Trump. Lazima kupatikane mambo matatu kwa ufupi, sitaki kusema sana nikaembeza. Siasa ni lazima upate mambo matatu ukiwa kwenye siasa. Siasa ni lazima upate heshima yako kwenye siasa, ni lazima ubadilike. Kama Dumila leo mumuona hivi, Mwenyezi Mungu akimpa uhai na uzima ataitengeza Siyu huyu Dumila. Mkimwona mtasema sie tulimuona miaka ile. Simaanishi Dumila, na maanisha Siyu. Hiyo ndo siasa, na siasa haitaki unisaidie kisha unitangaze, waniajiri wewe unisaidie. Sisi Bwana Sharifu, tuko tayari kutumia pesa zetu, nguvu zetu, mali yetu na kila kilicho chetu utuahidi mambo matatu. Nimwambie simwambie? Hapa hapa ama private? Kwa siri ama kwa spika? Haya, Sharifu, kazi kwako. La kwanza, tunataka heshima na adabu sisi na wazee wetu na kila aliye wetu, aweko Siyu, aweko ndea Siyu, ukimkosea umetukosea. La pili, Mungu akikupa uongozi GNZ, kabla hujawaletea kina mama masigri na majiko, uanze kuwaletea wewe kazi ya 70,000 zaja za poti, watoto wetu waweza kufanya kazi ndani ya poti. La tatu, kama watu wajua, la tatu, kama watu wajua kama Siyu kuna wajinga na werevu pia wako, zikitoka tenda watu wa Siyu waweza pia kuzifanya. Twaweza kutengeza chochote mwingine ambayo waweza kutengeza. Pesa tunazo, ujeuri wa pesa usituone hivi, ni raha zetu twaishi kwenye majumba haya, lakini pesa ziko. Ambieni hawa, pesa ziko hakuna, tuletee tenda. Sasa jamanini, najua naweza kuzungumza hapa leo mimi mpaka kesho asubuhi, tongozana kidogo kidogo, ili manake tupate kukumbuzana. Msanifahamu nyinyi. Sasa mimi nachukua fursa hii wakati huu, saa hizi, mpaka tukubaliane nimkaribishe Mheshimiwa Mzalendo, tena tamkabidhi Siyu kumpa mali yake atuongoze. Muko tayari? Muko tayari? Sasa nataka niseme mwanzo mambo matatu, nimkaribishe Mzalendo. Kaa pale, kaa pale. Niseme mambo mangapi? Kama hukumaliza kwenye kasida na kwenye spika umalize, utamaliza nini? Haya, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Sharifu Mzalendo, mwanzo nataka niviambie vyombo vya habari namkaribisha, manake leo kwa makubaliano ya kona ya Siyu nzima, kona ya Siyu yote, nazungumza si kwa niaba ya Dumila, nazungumza kwa niaba on behalf ya watu wa Siyu, ya kuwa leo twampa heshima na taadhima zote Mheshimiwa Sharifu Mzalendo ndani ya Siyu, ndio atakayekuwa baba